Mimi ni Mjita. Wajita wako hivi, wakifiwa hawali mpaka wazike. Baba yangu akafariki nikiwa mchungaji, afu akafariki Jumamosi, wanalazimisha kuzika Jumapili saa 8. Nikawaambia hivi, kwa nikamwambia hatutazika. Wajita hawakuwa na utaratibu wa kupeleka miili mochwari. Sasa wananiambia utatunzaje huo mwili? Nikamwambia namwamini Mungu. Wanakuona kama kichaa hivi. Nikasema amina, wewe na hakika na Mungu unayemtumikia, usije ukajaribu kaiga, mwili utaoza. Niporudi nyumbani nakuta wamekaa kienyeji hawali. Wazee wananiambia wewe kijana, hapa wapiki mzee akiwa amekufa. Nikasema hakuna, sisi tunapika. Usiku umefika, nikawafuata chumbani, dada zangu wamekaa na watu wengine. Nikamwambia ro, tunataka kuandaa chakula cha jioni. Njaa imewapiga. Wengi wananiambia na mimi nitakula, na mimi nitakula. Tukaingia kwenye zizi, tukachinja ng'ombe. Na kwa sababu ni giza, usiku walikula wengi kweli kweli. Na nyama hapo watu wana mtuongezee mboga, mtuongezee mboga. Tokea hapo kijijini kukawa na mabadiliko. Wanasema mbona kwao na mchungaji baba yao alipofariki walikula na wakupata shida.